Sakata la mchezaji wa kimataifa wa timu ya kabumbu ya Ufaransa Karim Benzema bado halijamalizika. Utakumbuka ya kwamba mchezaji huyu nyota wa Ufaransa alituhumiwa na waziri wa mambo ya ndani ya Ufaransa ya kwamba ana ushirikiano na kundi la Muslim Brotherhood, kundi ambalo limepigwa marufuku katika mataifa kadhaa ulimwenguni ikiwemo mataifa ya ukanda wa Mashariki ya Kati. Japokuwa pia Ufaransa haijapiga marufuku kundi hilo, ila baadhi ya mataifa yanadai kwamba kundi hilo la Muslim Brotherhood ni kundi la kigaidi. Kwa hiyo Karim Benzema, kitu ambacho kilimponza ni ujumbe wake alioachia katika ukurasa wake wa Twitter ya kwamba anawapa pole wanawake na watoto ambao wanaendelea kutaabika kutokana na madhila ambayo yanasababishwa na mashambulizi ya jeshi la Israeli ambayo yanaendelea katika ukanda wa Gaza. Na ujumbe huo wa tweet ulizua gumzo mitandaoni na kupelekea waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa kufahamisha kwamba Karim Benzema aangaliwe vizuri, aidha achunguzwe kutokana na kile ambacho kilitajwa kuwa ana ushirikiano na kundi hilo la Muslim Brotherhood, kundi ambalo linadaiwa kuwa kundi la kigaidi. Katika kipindi hicho Karim Benzema alikaa kimya, hakuweza kuzungumza lolote kutokana na tuhuma hizo ambazo zilikuwa zikimkabili na kuacha mashabiki zake waweze kumtetea, na baadhi ya wabunge nchini Ufaransa waliweza kuonyesha msimamo wao na kufahamisha kwamba Karim Benzema kama raia wengine nchini Ufaransa, aidha raia wengine ulimwenguni, wana haki ya kuonyesha mitazamo yao kwenye kile ambacho kinaendelea aidha kinatokea ulimwenguni. Na wengine walidai ya kwamba kutokana na wadhifa wake aidha umashuhuri wake, Karim Benzema hakutakiwa kuonyesha msimamo wake kutokana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea katika ukanda wa Mashariki ya Kati, katika vita ambavyo vinaendeshwa na Israel dhidi ya ukanda wa Gaza, aidha dhidi ya wanamgambo wa kundi la Hamas kama inavyotajwa, kundi la kigaidi ambalo linatakiwa kufutwa kabisa katika ardhi ya Gaza, kuhakikisha usalama unaimarika katika mipaka ya maeneo ya Palestina na Israel kama inavyofahamishwa na serikali iliyopo madarakani Israel. Kwa hiyo Karim Benzema amerejea baada ya muda kama wa miezi miwili hivi na kufahamisha kwamba atafikisha malalamiko yake dhidi ya waziri huyo wa mambo ya ndani mbele ya mahakama ya kwamba tuhuma ambazo anamtuhumu kuwa na ushirikiano aidha uhusiano na kundi la Muslim Brotherhood ni kitendo ambacho kinamshushia hadhi yake yeye kama mchezaji wa kimataifa aidha kama yeye raia wa Ufaransa. Ni kutokana na mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas katika maeneo ya Wapalestina. Ni mzozo ambao umetibua vitu vingi ulimwenguni na kupelekea kuona mgawanyiko mkubwa kati ya mataifa, hususan mataifa yanayopatikana kusini kimataifa kama inavyotajwa na mataifa yanayopatikana kaskazini aidha magharibi kwa ujumla. Kwa hiyo imeonekana kuna mvutano pia kati ya watu ambao aidha raia ambao wana asili ya Mashariki ya Kati aidha asili ya Kiarabu nchini Ufaransa na wale ambao wasiokuwa na asili ya Kiarabu aidha asili ya Kiafrika, na kudai ya kwamba wanaunga mkono kile ambacho kimeendeshwa na wanamgambo wa kundi la Hamas ambao kwa mujibu wao kundi hilo la Hamas aidha wanamgambo hao wa Hamas ni kundi la kigaidi na liorodheshwe miongoni mwa makundi ya kigaidi. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atakayeonyesha msimamo wake dhidi ya kile ambacho Israeli inafanya katika eneo la ukanda wa Gaza, moja kwa moja mtu huyo atachukuliwa kama mtu ambaye anaunga mkono ugaidi. Hivyo basi Karim Benzema hakutakiwa kuonyesha hisia zake kwa raia wa Gaza ambao kwa mujibu wake wanataabika kutokana na vita ambavyo vinaendeshwa na jeshi la Israel katika eneo hilo. Alitakiwa kukaa kimya na kuzungumza kuhusu hilo kama wanavyofanya wasanii wengine nchini Ufaransa na ulimwenguni kwa ujumla. Wasanii wa kimataifa wanashindwa kuonyesha mitazamo yao, na wale ambao wanaonyesha mitazamo yao kuhusu kile ambacho kinaendelea katika maeneo ya Palestina, baadhi yao huwa wakifutwa kazi, aidha kupoteza ajira zao, na wengine ambao wanaona mifano kama hiyo wanaona ni bora kukaa kimya, wanaona ni bora kwao ili kulinda ajira zao kukaa kimya. Kuna waandishi wa habari ambao wamefutwa kazi kwa kuweza kuonyesha mitazamo kuhusu kile ambacho kinaendelea katika eneo hilo. Hivyo basi Karim Benzema amewasilisha malalamiko yake hayo mbele ya mahakama dhidi ya waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa Ya kwamba kile ambacho alimtuhumu ya kwamba ana uhusiano na kundi hilo la Muslim Brotherhood na kuwa na mwenendo ambao unashukiwa kuwa mwenendo wa kigaidi. Kwa tuhuma ambazo zinamkabili ambazo waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa alifahamisha kwamba mwenendo wa Karim Benzema katika mitandao ya kijamii ni mienendo ambayo haikubaliki na jamhuri na anatakiwa kuchunguzwa. Kwa hiyo Benzema amefahamisha kwamba atafikisha malalamiko yake hayo mbele ya mahakama dhidi ya waziri huyo wa mambo ya ndani. Na kama kawaida katika mitandao kumeonekana mitazamo tofauti pia kufuatia maamuzi hayo ambayo yamechukuliwa na Karim Benzema kuweza kufikisha malalamiko yake hayo dhidi ya waziri wa mambo ya ndani, ya kwamba ameshauriwa na washauri wake asiweze kuacha fursa hiyo, kwa sababu pindi ambapo kesi itakapoanza na itakapomalizika kwa ushindi wa Karim Benzema itakuwa ni hatua kubwa kwa Karim Benzema na raia wengine wa Ufaransa ambao wana uraia pacha, aidha hawana uraia pekee wa Ufaransa na wana asili labda ya mataifa ya Kiarabu, aidha mataifa ya bara la Africa. Kwa sababu inatajwa katika kipindi hiki kumeonekana vuguvugu jipya, japokuwa lilikuwepo tangu zamani, lakini limefufuka kwa mara nyingine, wanasiasa kuweza kufahamisha kwamba Ufaransa tayari imekwisha vamiwa na wahamiaji na kuweza kupendekezwa kwa sheria mpya bungeni hadi kuweza kupasishwa sheria ambazo zinaonekana kutaka kuwakandamiza aidha kuwaweka kando raia wa Ufaransa wenye asili ya mataifa ya Kiarabu aidha mataifa ya bara la Africa, kwa kile ambacho wanasiasa wanadai ya kwamba Ufaransa isiposimama kidete basi itakuwa ya wageni. Hivyo basi ni muda wa Ufaransa kuweza kuamka kama inavyodaiwa. Na wengine wanadai ya kwamba ni kitendo ambacho Karim Benzema angetakiwa kupuuzia kwa sababu Ufaransa kwa sasa imeonekana kuwa na changamoto tofauti ambazo zinawasumbua viongozi wa taifa hilo, na pindi ambapo wanapoona kuna jambo ambalo linaweza likawafanya raia wa Ufaransa kusahau kile ambacho ni muhimu kwao, basi viongozi hao huwa wakichokonoa kule ambako hakustahili ili kuwafanya raia washindwe kuwa na focus kwenye mambo ambayo ni muhimu katika jamii. Na jambo hili linatajwa kwamba ni only in France kwa kuona mchezaji wa kimataifa ambaye bila shaka atakuwa na ukaribu na viongozi wa taifa hilo kwa kuwa anapeperusha bendera ya Ufaransa kimataifa kuweza kumshtaki mahakamani waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa. Je, unasemaje kuhusu kitendo hicho cha Karim Benzema? Ana haki ya kumfikisha mahakamani waziri mkuu aidha angepotezea? Ni Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline. Ningekuomba tu uweze kujiunga na chaneli yetu, inatosha kuwa mchango wako kwetu. Asante.